Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe jambo ambalo litaweza kusaidia kubadili historia ya maisha yako. Leo nataka nikufundishe hivi kwamba ukiwa kwenye kusali au kwenye kuomba, zingatia sheria au kanuni hizi tano ndo ujibiwe haraka. Zingatia kanuni hizi tano au sheria hizi tano ndo ujibiwe haraka na kwa usahihi. Bila kuzingatia haya matano, basi utasahau kubarikiwa, utasahau kujibiwa ukiwa kwenye kusali. Soma Mathayo 6:9 hadi 13 kwamba ukisali basi salini hivi. Cha kuzingatia cha kwanza kabisa ni kumtukuza Mungu ambaye ni mfalme, ambaye ni baba, ambaye ni mwenye mapenzi mazuri kwako. Hicho ni kitu cha kwanza, lazima umtukuze Mungu. Yeye ndo Mungu anayestahili sifa na utukufu. Kwa hiyo umtukuze kivipi? Kwamba lazima umuone yeye ndo mfalme wa wafalme, cha kwanza. Lazima umuone kama baba yako wa mbinguni ambaye ni baba anayekupenda, lakini baba huyo mwenye nini? Mwenye mapenzi mazuri kwako. Ukianza kumuona Mungu kwa jinsi hiyo, kama mfalme, kama baba, kama mtu mwenye mapenzi ya dhati kwako, nakupa uhakika hapo ndipo Mungu anaanza kufanya jambo na mapenzi yake yanatimia kupitia jina la nani? Jina la Yesu Kristo. Lakini kitu cha pili, uombe au utamke ni nini haja ya moyo wako kupitia jina la Yesu Kristo. Hicho ni kitu cha msingi. Usipotamka nini unahitaji, unataka Mungu akupe riziki gani? Unataka Mungu akutendee nini? Watu wengi tunaacha kutamka tunachokihitaji, tunajua Mungu atasema, Mungu anajua. Ni kweli anajua, lakini yeye anataka uthibitisho wako kuonesha ile hali ya kuhitaji kwa kutumia kauli yako, kwa kutumia. Ndio maana akasemaje, kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Kwa hiyo ukitamka kwa ulimi wako, ina maana utapata. Watu wengi tunaomba, lakini tunatamani tutamkiwe na watumishi, tutamkiwe na watu mbalimbali. Ndugu yangu, unapotamka wewe mwenyewe, Mungu anakusikiliza zaidi kuliko hata mtumishi wa Mungu angekutamkia. Ndani ya mtumishi wa Mungu utajifunza maandiko, utaelewa Mungu zaidi na utamjua Mungu zaidi. Lakini linapokuja swala la kuomba, kutendewa na Mungu, wewe mwenyewe lazima utamke, useme, uzungumze. Usipoijua siri hii, ndo maana utakuwa unahangaika, unawekewa mikono, unaombewa, unafanya kila kitu, unakesha kila wakati, lakini matokeo ya maisha yako haupati. Omba, tamka, usiwe na hofu, tumia jina la Yesu Kristo. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya kwenye kusali ili Mungu akusikie, akujibu kwa haraka, lazima pale pale wasamehe waliokosea, lakini na wewe muombe Mungu akusamehe. Bila kuwasamehe waliokosea, ndugu yangu, masikio ya Mungu anaweka tu mikono hivi anaziba, macho yake tu anaziba, hata hawezi kuona wala hawezi kusikia. Nataka nikupe uhakika, kitu ninachokuambia ni kitu ambacho ni cha ukweli, ni cha uhakika na kinaenda na maandiko. Si akili yangu, si fahamu zangu, bali ni uwezo wa Roho Mtakatifu ambao unataka ukujuze, ili usiwe ni mtu wa kuhangaika na usipate majibu. Jichunguze, jiulize, ni wangapi umewabeba kwenye moyo wako? Ni maadui wangapi? Ni watu wabaya wapi ambao mpaka leo unawachukia? Lazima uombe msamaha, Mungu akusamehe kwa wale unaowachukia ambao unawakumbuka na usiowakumbuka, kwa sababu inawezekana ulimchukia mtu au ulishawahi kuingia kwenye utofauti na mtu lakini ulishasahau. Sasa kama hukusamehe, hata kama umesahau, ndugu yangu, hiyo haitosaidia. Samehe, mwambie Mungu akusamehe kwa wale unaowajua na usiowajua, lakini pia Mungu mombe wakusamehe wale uliowakosea. Kama mtu unaweza mfesi, unaweza umwambie nisamehe. Kama uwezi, basi mwambie Mungu ili akusamehe, isipokuwa tu cha kufanya, achilia kabisa ndani ya moyo wako. Lakini kitu cha nne ambacho lazima ukizingatie, lazima umwombe Mungu akuepushe na majaribu, akuepushe na vikwazo, akushindie dhidi ya shetani, dhidi ya maadui, dhidi ya wabaya, dhidi ya watu wenye hila. Maandiko yameweka wazi kwamba vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Kwa hapa unachotakiwa nini? Ni kumwomba Mungu akuepushe na majaribu, kwa sababu majaribu huwa ni kitu ambacho kinaweza kikuondoe kwenye reli. Lakini pia Majaribu Mungu amesema ni mtaji wa kuongeza imani yako. Kwa hiyo muda mwingine mengine anaweza yaache ili kusudi ya kuchonge, lakini akasemaje, siwezi nikawapa watu jaribu linalozidi uwezo wao, lakini nikimpa mtu jaribu na kuwa nimeshamwandalia mlango wa kutokea. Ila watu wengi ule milango huwa hatuioni. Kwa hiyo tunapopata jaribu tunajitenga na Mungu. Kwa hiyo tukishajitenga, basi Mungu anakuachia ule ugonjwa ukuue au lile tatizo likuue. Watu wengi hapo ndo tunakimbilia kwa waganga, tunakimbilia kwenye mambo yasiyofaa. Ndugu yangu, lazima ujue unapopitia hayo, Mungu anakuwa ameshaandaa mazingira. Lakini Mungu muomba akuepushe na shetani, akuepushe na adui, akuepushe na wabaya, akuepushe na hila za giza kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano kama njia ya kupokea kirahisi kutoka kwa Mungu ni kumshukuru kwa kuwa ametenda kulingana na nguvu zake, utukufu wake na ushindi wake na uwezo wake. Nataka nikupe uhakika, watu wengi kwa nini hatujibiwi ni kwa sababu tunapoomba hatushukuru. Mungu anahitaji ushukuru kwa kila jambo, uwe umepata haujapata. Ukishukuru hujapata, hiyo inaonesha imani ya hali ya juu, na imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo unapokuwa unaomba ukatumia maandiko, wewe kuwa na uhakika, kwa sababu Mungu anasemaje? Kabla ya kuomba na kuwa nimeshasikia, kabla ya kutamka na kuwa nimeshasikia, kabla ya kunena kuomba na kuwa nimeshajibu. Ukisoma Isaya 65. Kwa hiyo maisha yako ya hapa duniani ifikie hatua utembee na uhakika, utembee na imani, utembee bila mashaka. Hapo ndipo utampendeza Mungu, hapo ndipo utajibiwa, na hapo ndipo utapata chochote unachokihitaji kwa Mungu. Kwa sababu Mungu amesemaje? Moyo ulio na shaka usidhani kwamba utaweza kupata chochote kwa Mungu. Moyo wenye mashaka usidhani utaweza kupata chochote kwa Mungu. Na wewe leo ukiwa na mashaka yoyote kwenye kuomba kwako, ukiwa hauna imani, usitegemee kupata chochote. Lakini ukianza kuona imani baada ya kuangalia magonjwa, kuangalia mateso, kuangalia maumivu, kuangalia hofu, kuangalia mashaka ulionayo, ukaanza kuona wokovu wa Mungu, ukianza kumuona Yesu Kristo, ukianza kuona ukuu wa Mungu, nakupa uhakika hata kama wabaya walikuwa wamepanga foreni mamilioni na mamilioni, wote wanageuzwa makapi. Ndio maana amekwambiaje, watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Akwambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, kwa sababu Mungu ameshaandaa jeshi la malaika la kukulinda kwenye maisha yako. Usiogope jambo lolote, mwamini Mungu, hakika utauona wokovu wako, wokovu wake bila kujali unapitia magumu mangapi dakika hii. Maisha yako umeumbika kustawi na kumiliki na kufanikiwa. Acha kuogopa, anza kuamini.